Sinyamazi mimi, sinyamazi mimi.
Habari yako mtazamaji wa Sinyamazi TV Online, karibu katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha orodha, kipindi ambacho kinakupa kusikia, kuona, kujua orodha ya vitu mbalimbali au makundi mbalimbali duniani. Leo tutazungumza juu ya marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kwanza basi, namba moja ni Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alizaliwa Tanganyika tarehe 13 Aprili mwaka 1922 na kufariki tarehe 14 Oktoba mwaka 1999. Aliongoza nchi tangu inaitwa Tanganyika 1960 mpaka hapo alipostaafu mwaka 1985. Baba yake alikuwa chifu wa kabila la Wazanaki na aliitwa Nyerere Burito. Rais Nyerere alifahamika pia kwa majina ya Mwalimu na Baba wa Taifa. Alisoma chuo kikuu cha Makerere, Kampala na baadaye chuo cha Edinburgh, na baada ya masomo yake alifanya kazi ya ualimu ambapo mwaka 1954 alisaidia kuunda chama cha tano. Mwalimu alimwoa Mama Maria Nyerere.
The whole of this exercise is an African exercise. This is an African problem. Obviously, we don't have all the means. If we had the means, of course, we would not go outside Africa. We don't have all the means, but nevertheless, it's an African problem, and it's the Africans who have taken this initiative. And clearly,
Katika orodha yetu siku ya leo, namba 2, Ali Hassan Mwinyi, rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alizaliwa Mei 8 mwaka 1925 Kivule, mkoa wa Pwani nchini Tanzania. Aliongoza nchi tangu mwaka 1985 hadi 1995. Kabla amewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani na makamu wa rais. Rais Mwinyi alifahamika zaidi kwa jina la Mzee Ruksa kwa sababu ya sera zake. Mke wake ni Mama Siti Mwinyi.
Watanzania au Tanzania yetu hii, niseme Tanzania haina dini, lakini Watanzania wanazo dini zao, na hiyo ni moja hapo katika vikundi.
Katika orodha yetu siku ya leo, namba 3 ni Benjamin William Mkapa, rais wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alizaliwa Novemba 12 mwaka 1938 Ndanda, karibu na Masasi, kusini mwa Tanganyika. Aliongoza nchi tangu mwaka 1995 hadi 2005. Alisoma chuo kikuu cha Makerere, Uganda mwaka 1962 na baadaye chuo kikuu cha Columbia mwaka 1963. Amewahi kuwa waziri wa sayansi, teknoloji na elimu ya juu pamoja na nafasi zingine za uongozi. Mke wake ni Mama Anna Mkapa.
Nawaomba wananchi muamini kuwa Mwalimu alifanikiwa kuweka msingi imara na endelevu katika maeneo hayo yote. Sisi tuliorithishwa umoja na muungano huo tuliapa kuuenzi na kuuendeleza. Nawaomba wananchi tushirikiane kumpa heshima stahili baba wa taifa.
Namba 4, Jakaya Kikwete, rais wa nne wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alizaliwa Oktoba 7 mwaka 1950 katika kijiji cha Msoga, Bagamoyo, Tanganyika. Aliongoza nchi tangu mwaka 2005 hadi mwaka 2015. Alisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1975. Amewahi kuwa waziri wa fedha na baadaye waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Mke wake ni Mama Salma Kikwete.
Napenda kuhakikisha Watanzania wenzangu na ndugu zetu wa Rwanda kwa mimi, serikali inayoiongoza na wananchi wa Tanzania tunapenda kuwa na uhusiano mzuri na ushirikiano wa karibu na Rwanda kama ilivyo kwa nchi zote jirani.
Namba 5, Dr. John Pombe Magufuli, rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 Chato, Geita, Tanganyika. Ameiongoza nchi tangu mwaka 2015. Alisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1988 na baadaye kupata masters na udaktari katika chemistry katika chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1994 na 2009. Amewahi kuwa mwalimu wa sekondari, mbunge wa Chato, waziri wa kazi na baadaye waziri wa ardhi na makazi ya watu. Mke wake ni Janet Magufuli.
Wasije wakanijaribu. Mimi ni tofauti sana, na kama wapo watu wanawatumia wakawaeleze vizuri. Mimi sijaribiwi na wala sitajaribiwa.
Nambas. Na kwa hayo siku ya leo, mtazamaji wa Sinyamazi TV Online, hatuna ziada katika kipindi hiki cha orodha. Hadi wakati mwingine, usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, YouTube na kwingineko kwingine. Sinyamazi TV Online, hatunyamazi.